Karibu mtazamaji katika kipindi chetu cha Art and Lifestyle. Tutaangalia Afrideco na bidhaa zake. Tutajifunza bidhaa ikiwa imekamilika na inaenda kwa mteja. Baada ya kuangalia kiwandani wiki iliyopita, maandalizi na hasa ukusanyaji wa bidhaa. Lakini hapa bidhaa ziko tayari kumfikia mtumiaji. Twende pamoja mtazamaji, tujiunge na Margaret.
Kwa majina naitwa Margaret Joseph, ni mwanzilishi na mmiliki wa kampuni ya Afribest ambayo inajihusisha na brandi ya furniture inayoitwa Afrideco. Afrideco inadili na furniture mbalimbali, inatengeneza vitanda, makabati ya jikoni, inatengeneza milango, inatengeneza furniture zote ambazo zinahusisha mbao. Sisi tunafanya kazi zetu kwa kutegemeana na oda za wateja, na oda za wateja tunazitafuta kupitia njia mbalimbali. Tuna mitandao ya kijamii, tuna website yetu, tuna brochures ambazo tunazitumia katika kutafuta, na tuna watu ambao tumewaajiri kwa ajili ya kufanya kutafuta masoko, ambapo tunatumia hizo vitu kama brochures, tunafanya kazi na macontractors, maengineer kwa ajili ya kutengeneza hizi furniture za ndani. Jinsi tunavyofanya ni tunatembelea site za watu baada ya kukutana na wateja, na tunafanya vipimo, tunashauriana designs, tunapeana designs mpaka pale ambapo tunafikia makubaliano kwamba mteja anahitaji kitu cha aina gani na sehemu yake inahitaji kitu cha design gani, alafu ndo tunaanza kufanyia mchakato wa kutengeneza hizo bidhaa. Sisi tukienda kwa mteja, kwanza huwa tunapenda kumsikiliza mteja anahitaji kitu gani, alafu tunaangalia nafasi yake au sehemu anachohitaji hicho kitu kinahitaji kitu gani. Kwa hiyo tunachokifanya kikubwa kwanza tunamsikiliza mteja, yeye anahitaji bidhaa ya aina gani. Alafu sisi tunaangalia ile sehemu, je, hichi kitu mteja anachokihitaji kinafanana, hii sehemu inaweza ika accommodate kile kitu. Then tukiangalia tukaona iko sawa, sasa tunaanza kudiscuss au kujadiliana details. Sasa kikae katika hali gani, tutumie material gani, kiwe na finishing ya aina gani. Kwa hiyo baada ya hapo ndo tunakubaliana, kazi inaanza. Pia mara nyingine tunakutana na mteja ambaye yeye anakwambia mimi nimekupatia kitu changu, najua mnafanya kitu fulani, mna design, kwa hiyo naomba nyie mnidesignie kulingana na sehemu yangu jinsi ilivyo, bila yeye kuweka mawazo yake. Kwa hiyo sasa sisi pale ni tunaanza kuangalia nyumba yake imejengwa katika misingi gani, labda ni contemporary houses au ni nyumba za kawaida hizi ambazo sisi tumezoea. Kwa hiyo unaangalia ile nyumba kama nyumba kwanza inahitaji design ya kitu gani. Then baada ya hapo tunafanya draft za kwanza za designs tunampatia, baadaye akifanya marekebisho draft nyingine mpaka pale tunapokubaliana ndo tunaanza kazi. Sisi bidhaa zetu nyingi tunazozitengeneza tunatumia mbao ngumu. Japo pia tunatumia mbao laini, lakini sana sana ni mbao ngumu, ambapo tunatumia mbao ile ile ngumu kutengeneza bidhaa za tofauti, kwa maana ya kwamba watu labda wamezoea kochi linakuwa katika misingi gani, labda makochi formal, kochi linakuwa mguu wake uko straight, lakini sisi tunajaribu kuifanya iwe ya tofauti kidogo ili kuipa ile ladha ya tofauti. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kimeibeba Afrideco ni swala kubwa ambalo tunatengeneza bidhaa zetu kwa kutumia mbao. Tuna aina nyingi sana za mbao na tuna samples hapa kuanzia mkongo, mninga, mvule, aina nyingi kulingana na design inataka nini, finishing ya mwisho inahitaji kitu gani, sehemu inahitaji nini, na hicho kitu chenyewe kinahitaji muonekano gani wa mwisho. Kuna kazi ambazo zinafanyika site na kuna kazi ambazo zinafanyika workshop. Kwa kazi ambazo zinafanyika site, mteja anakuwa amekuwa amejiengage 100% kwa sababu mara nyingi anakuwa anaiona kazi yake. Kwa hiyo hata ule mrejesho unakuwa unauona kati kazi inapoendelea. Kwa kazi ambazo zinafanyika workshop, kuna mawili. Kuna saa tunafanya kazi inafika na mteja anakuwa ameridhika 100%, lakini kuna saa tunakuwa labda kuna makosa ya kiufundi yametokea au labda kuna damage imetokea wakati kitu kinasafirishwa. Kwa hiyo pale kuna vitu viwili. Mara nyingi wakati tunafanyia kazi hapa, kabla haijaondoka huwa inakaguliwa, inaenda. Kwa hiyo unakuwa una uhakika kitu fulani kinaweza kikawa kiko, yani kitu fulani kinatoka, lakini unakuwa matarajio yako katika asilimia fulani, unajua mteja atasemaje.
Mara nyingi sana uwaga ni positive kwa sababu unakuta tayari mmesha engage na mteja, mmeshaongea naye, mmeshamuelezana mnataka nini. Na wateja wa sasa hivi ukifanya kitu naomba unitumie picha, kwa hiyo unamuonesha na nini. Lakini kuna rare cases ambazo zinatokea, labda kazi inafika kwa mteja inakuwa iko kwenye fault, either ni makosa ya kiufundi yametokea au ni damage imetokea barabarani. Maandalizi ya kazi kwa maana kwamba tukishakubaliana design, kama ni kazi ya site, asilimia zaidi ya 50 inafanyika workshop, kwamba maandalizi ya kazi yanafanyika workshop, then kazi inaenda site kwa ajili ya installation. Mteja anahusika katika design, yani kukubaliana kwamba ni kitu gani mwisho wa siku anataka yeye akipokee, lakini sisi tunahusika kwenye productions, katika usimamizi na pia katika design baada ya kuwasiliana na mteja. Kwa hiyo kwa kazi kama zile za ngazi ambazo sisi tunazifanya, kazi za majiko, kazi zozote ambazo zina lazima uende ukazifix site na utatumia labda muda wa mrefu kidogo kuzifanyia site, asilimia kubwa ya kazi inafanyika workshop. Baada ya kumalizika maandalizi yote workshop ndio inaenda kwa ajili ya installation na finishing site. Katika bidhaa zetu sisi tunavyozifanya, tunavyotumia vitambaa, tunatumia vitambaa vya Kiafrika, lakini pia tunatumia vitambaa ambavyo sio mandhari ya Kiafrika. So tukasema ni modern fabrics ambazo inategemeana na aina ya design na pia mteja choice yake ametaka nini. Kuna aina nyingine za wateja unakuta anataka umtengenezee kiti kama hichi, lakini cushion kama hii hapa umwekee kitenge au labda umwekee fabric ambayo inafanana na mandhari ya Tanzania, labda African print na nini. Lakini mwingine anaweza kawa anataka umtengenezee kiti kama hichi lakini umwekee hizi fabric za modern fabric kama hii hapa sasa hivi. Hii ni modern fabric, sio fabrics ambazo ni zile za Kiafrika ambazo watu wengine wanazihitaji. Na kitu ambacho kinaibeba Afrideco kama Afrideco ni kwamba sisi bidhaa zetu nyingi tunazitengeneza kwa kutumia mbao mbalimbali. Kwa mfano tunatengeneza bidhaa kama za maofisini, meza za maofisini kama ile pale, lakini inatengenezwa katika design tofauti tofauti kulingana na design ya sehemu jinsi ilivyo, kulingana na mteja anataka nini. Pia Afrideco tunashauri sana watu watumie mbao kwa kuwa zina final touches nzuri sana sana sana. Kwa mfano kama sasa hivi watu wengi sana walikuwa wamezoea, wana ile culture ya kuweka mageti ya chuma. Lakini sasa hivi unaweza ukaweka mageti ambayo bila kabisa kuwa na uoga kwamba labda hii mbao inaharibika au itafanya nini, kwa sababu sasa hivi katika soko letu kuna bidhaa na rangi ambazo unaweza ukazipaka kwenye mbao na mbao inaweza ikakaa muda mrefu, ikapigwa na jua, ikanyeshewa na mvua, lakini isiweze kuharibika. Kwa hiyo sisi tunapenda sana kutumia mbao katika bidhaa ndogo ndogo na hata zile bidhaa kubwa. Kwa mfano ukiangalia stuli kama hii imetumika ni mbao ya mninga, lakini design ambayo imetumika kuitengeneza hii stuli na jinsi ambavyo imefanyika imekuwa kidogo modern. Tunahakikisha kwamba tunatumia mbao za asili kutengeneza kitu cha kiasili, lakini kinachokuja katika muonekano wa kisasa zaidi. Pia tunadili na, tukizungumzia katika furniture za nyumbani, furniture za madukani, furniture za maofisini, tunadili na tunatengeneza vitu vingi. Kwa mfano kama nyumbani, sio stuli tu, TV showcase na vitu vingine. Tunatengeneza vitu kama pagola kwa ajili ya watu kupumzikia nje. Tunatengeneza vitu kama uzio wa kuweka kwenye swimming pool kwa ajili ya kuweza kuzuia mtu asianguke, uzio wa mbao. Na vote hivyo tunatumia mbao na tunahakikisha tunapiga zile material za mwisho ambazo zina uwezo wa kuilinda ile mbao katika muonekano ambao ikipigwa mvua, ikinyeshewa, bado inaweza ikakaa kwa muda mrefu bila kuharibika. Mbao kama mbao ni raw material ambayo inaweza kutumika katika furniture za nje na furniture za ndani. Nje kama tulivyozungumzia mwanzo, kwenye mageti kuna uzio wazungu wanaita balustrade, kuna vitu kama pergola, kuna viti vya nje na nini. Tunachotofautisha furniture za nje na furniture za ndani ni ile material ya mwisho ambayo sisi tunaitumia ili kwa ajili ya kukilinda kile kitu. Kwa mfano kama mlango unaokaa kwenye front door nje na mlango unaokaa ndani unapigwa aina ya tofauti kabisa za varnish ili kwa ajili ya kuilinda, kwa sababu zinakaa katika mazingira tofauti. Au pia labda tukizungumzia katika sehemu, mtu ambaye anakaa Sehemu ambayo inakaribia na bahari kwa sababu ya chumvi chumvi, na mtu ambaye anakaa labda ukanda kama huu wa kwetu huku hauko karibia na bahari, ni tunafanya furniture za aina mbili tofauti, na pia hata furniture zinazopigwa ni za aina mbili tofauti kwa sababu ya mazingira. Kwa hiyo sisi tunapenda sana kutumia mbao kwa sababu haimwangushi mtu. Utatengenezea kitu lakini mwisho wa siku kukileta kile kitu katika uhalisia inategemeana zaidi na zaidi vile vitu vingine ambavyo utavitumia kwa pamoja ili kuleta ile bidhaa ya mwisho ambayo mteja anahitaji. Sasa hivi tunashukuru utandawazi kwamba vitu vingi vinapatikana kwenye mitandao. Kwa hiyo baada ya kuangalia kitu ukapata ile idea, wewe unaingia kwenye mtandao una search kitu ambacho kitafiti ile idea yako. Ukishapata ile roughly idea, tunakuja ofisini, tuna interior designer wetu, tunampa ile unamuonesha sehemu, au kama ukuwepo naye au kama ulienda naye tayari atakuwa ameshajua sehemu. Kwa hiyo unaweza ukamshirikisha kwamba sehemu iko hivi, mimi idea yangu inaniambia tunaweza kufanya kitu kama hichi. Kwa hiyo baada ya pale, kwa kutumia uzoefu wake na elimu yake ambayo amejifunza, ndo tuna design kitu kwa ajili ya kukiweka kwa mtu. Kwa hiyo hivyo ndo jinsi ambavyo tunatumia kwa ajili ya kupata ile design ya kuweka katika sehemu ya mtu. Iwe ni jiko, iwe ni milango, kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi watu milango mingi inaweza ikawa watu tumezoea ni ya square, lakini sasa hivi unaweza ukaenda, tuseme labda umepata nafasi ya kwenda kupima kwenye project ambayo labda inahusisha hoteli, milango yake mingi inaweza isiwe ya square, labda ni inakuwa ni oval shape kwa juu. Kwa hiyo milango kama ile pia, pamoja na kwamba ni mlango, lakini unahitaji design. Kwa hiyo inabidi ukae chini, ufikirie, uangalie vitu kama hivyo uwaga vinafanyikaje. Baada ya hapo ndo unapata design ambayo ita favorable hiyo sehemu. Afrideco ilizaliwa katika biashara nyingine ambazo tulikuwa tumeshawahi kuzifanya, na hata sasa hivi bado kuna vitu vingine ambavyo tunaendelea kuvifanya nje ya kufanya furnitures. Kwa mfano tunafanya interior decorations, interior designing in a whole, kwamba unaweza ukapeleka kitu kwa mteja au wakati unamdesignia mtu mteja ukaona kuna loophole au kuna gap ya kudesign kitu. Kwa mfano unavyompelekea mtu kitu kama console table, tunafanya pia kumuongelezea zile details za kuipa ile sehemu thamani, kama unaweza ukanunua picha, ukanunua mirrors, ukanunua flowers, macarpet kwa ajili ya kuifanya ile sehemu iwe na muonekano mzuri zaidi. Kwa hiyo sisi kama sisi ukiacha tu kutengeneza furnitures, tuna deliver ile interior designing service ambayo ni kama saa nyingine mtu anaweza akataka kupigiwa rangi nyumba yake, saa nyingine ni kuna kitu ambacho nafasi inahitaji ambacho hakiwezi kufanyiwa na production yetu sisi, lakini sisi tuna uwezo wa kukideliver. Kwa mfano unaweza ukafika ukakuta sehemu kuna inahitaji labda vioo ambavyo vinahitaji LED lights ambazo sio sisi tunaweza kuzitengeneza. Kitu tunachoweza kufanya ni kumsaidia mteja ku purchase either kwa kuagiza au kama viko hapa hapa mjini tunamchukulia ili ile sehemu iwe katika muonekano mzuri. Na pia katika utengenezaji wetu wa furnitures kwa kutumia mbao, huwa tunaongezea zile bidhaa zetu samani kwa kuziweka katika muonekano ambao utatoa huduma nyingi kwa mteja. Kwa mfano, tunapotengeneza vitu kama makabati ya jikoni, watu wengi wamezoea sana kwamba labda makabati ya jikoni ndani kunakuwa kuna zile shelf za kawaida, lakini sasa hivi kuna options za kununua zile accessories za ndani ambazo unaweza ukaweka chupa, unaweza ukaweka mafuta na sahani. Kwa hiyo badala ya kuweka vitu kama shelves kwenye makabati ya jikoni, sasa hivi kuna option nyingi sana. Unatengeneza makabati ya jikoni kwa kutumia mbao, lakini ndani hauweki zile shelf za mbao, unaweka zile accessories kwa ajili ya kuongeza thamani na kuongeza ile ku maximize space. Kwa maana ya kwamba ukiweka shelf unaweza ukapanga sahani, lakini huwezi kuzipanga mpaka mwisho. Lakini ukiweka accessory ya aina fulani, una uwezo wa kukipanga kitu kimoja kimoja na kukiaccess vizuri kwa ule muda ambao wewe unauhitaji. Lakini pia katika makabati ya bafuni pia kuna accessories nyingi ambazo zinawekwa ndani za kuweka vitu kama toilet papers, towels na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunatengeneza mbao, lakini tunajitahidi, tunatumia mbao kutengeneza furnitures, lakini tunafanya Muonekano wa mwisho kuwa wa kisasa zaidi kwa kuongezea vitu ambavyo ni vya kisasa zaidi, kupata ile product ambayo itakuwa ina uwezo wa kufanya kazi na kumsatisfy mteja kulingana na jinsi sehemu yake ambavyo ilivyo. Changamoto tunazokutana nazo katika hii industry yetu ni nyingi sana, ambazo nyingine zinakuwa ni kwetu sisi katika ile njia yetu ya kufanya kazi kila siku, na nyingine tunakutana nazo kwa wateja. Kwa mfano katika upande wetu sisi unaweza ukafanya kazi na fundi ile labda ile design ambayo mnatakiwa kuifanyia kazi kwa wakati ule ikawa ngumu kwa ule fundi kufanya kazi. Kwa hiyo ikasababisha labda kazi kucheleweshwa au kazi kuharibika, kwa sababu mara nyingi kama bidhaa nyingi sisi tunazozifanya ni custom made na zinakuwa designed from the scratch, au labda mara nyingine ni picha ya internet. Kwa hiyo sio kitu ambacho kilichokuwa kimeshatengenezwa au labda fundi hajawahi kukifanya. Kwa hiyo ile changamoto labda fundi kuona kile kitu haraka akasema ndio kinaweza kufanyika, lakini mwisho wa siku mnakifanya kinafikia katikati kinashindikanika au kinaharibika. Mwisho wa siku inabidi sasa kazi inapita deadline, inachelewa. Changamoto nyingine tunayokutana nayo ni vifaa. Kwa sababu sasa hivi tuko katika ulimwengu ambao watu wanapenda vitu vizuri, na mtu akikaa yeye mwenyewe ana uwezo wa kuingia kwenye mitandao akaangalia design nzuri anayoitaka, akakuletea design, kufanyika inafanyika, lakini sasa kuideliver katika zile details, labda ni mlango unapitishwa urembo wa aina fulani, labda vile vifaa kama visu vya kukatia design hizo vikawa havipatikani kwa muda huo au havipatikani kabisa hapa. Changamoto nyingine kubwa ambayo sisi tunakutana nayo ni kwa wateja. Kwa hiyo unakuta umefanya kazi labda umeideliver kwa mteja ikawa imechelewa, inachelewa labda katika ni sababu za kiofisi, labda ndo kama hivyo vitu vilitokea, au labda yani sababu za kiofisi ambazo zimesababisha kazi ikachelewa. Inapofika sasa kwa mteja mwenyewe ikawa ni ngumu sana kuelewana. Kwa hiyo na wakati yeye wa kufanya zile payment na yeye anachelewa tena, anahisi kama walinichelewesha kazi yangu makusudi, lakini mara nyingi hamna mtu ambaye huwaga anapenda kuchelewesha kazi kwa makusudi. Ni changamoto zinaweza zikatokea, either labda ni mvua ilinyesha ambao zikaloana, haziwezi kufanyika tena. Huwezi ukasema kwamba hizi mbao sasa inabidi tena tuzikaushe, au labda ndo kama hivyo umefanya kazi na fundi, kazi imeharibika, au kuna vitu vingine vingi ambavyo vinakuwa vimetokea ambavyo ni nje ya uwezo wetu, kwa hiyo kwa huo muda kuvizuia. Kwa hiyo kazi inapofika kwa mteja imechelewa, kukawa labda kuna malumbano, labda kama hakukuwa na mawasiliano mazuri tena, ndio hivyo mnakuja mnasumbuana sana kwenye masuala ya payment na vitu kama hivyo. Changamoto nyingine tunayokutana nayo ambao binafsi mimi nimeshakutana nayo zaidi ya mara moja mbili, ni kazi inaweza ikafika kwa mteja ikafanyika na ikarudi pia. Na hiyo kurudi kuna vitu viwili. Labda upande mmoja wakati sisi tunafanya kazi sisi tunaweza tukawa tumeikosea labda kwenye upande wa design au nini. Au upande wa pili ni kwamba imeenda inavyotakiwa iwepo, lakini labda maridhiano kati ya watu wawili wanaoishi kwenye nyumba moja ikawa labda mwingine hataki hivi, mwingine anataka hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku unalazimika tena kurudisha kazi yako. Faida sisi tunazozipata katika hii kazi yetu ambayo tunaifanya zipo nyingi. Ya kwanza kabisa, kwanza ndio hivyo kukua kwa kipato, napata hela za kujikimu na za kuendeleza maisha. Faida nyingine ambayo tunaipata, inakukutanisha na watu wengi sana. Wengi sana ambao katika namna moja au nyingine inakusaidia katika mambo mengine mengi ambao katika mizunguko yetu yote ya kila siku. Faida nyingine ambayo tunakutana nayo ni kwamba inatusaidia tunakua, yani jinsi ambavyo mnapata kipato jinsi pia brandi inazidi kukua. Kwa mfano kama miaka miwili iliyopita hatukuwepo hapa, hatukuwa na workshop kabisa, lakini sasa hivi tumeweza kurun, tuna workshop na tuna operate. Labda miaka miwili tuliopita tulikuwa hatuna fundi ambaye sisi tulikuwa tunamlipa, ilikuwa tunafanya tu kama udalali, yani unaenda kwa fundi anakufanyia kazi yako hivyo, unakutana na changamoto nyingi. Lakini sasa hivi tunamiliki workshop ambayo ni sisi wenyewe tunasimamia mafundi wetu na ni wanafanya kazi zetu tu peke yetu. Nakushukuru sana mtazamaji wa kipindi cha Art and Lifestyle, na nipende kuwakaribisha sana katika ofisi zetu za Afrideco. Karibuni sana kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya bidhaa, kwa ajili ya kila huduma ambayo inahitajika kwa ajili ya kutengeneza nyumba yako, hususan katika field hii ya kutengeneza furnitures na interior designing Kwa ujumla.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.